Mzigo unaitwa Deep Water. Kwa Kiswahili unaweza ukasema maji kina kirefu. Sijui Wanyakyusa wanasemaje, lakini twende kazi. Na kama tunavyojua, maji ya kina kirefu hawaogi watoto wadogo. Hivyo basi kama chini ya miaka 18 kaa kando. Movie inaanzia katikati ya misitu ambako mfanyabiashara mmoja maarufu sana anayefahamika kama Victor. Huyu jamaa alikuwa akiendesha baiskeli yake kurejea nyumbani mara baada ya kutoka katika mazoezi. Alipofika tu akamwona mke wake akiwa yuko juu katika ngazi na alikuwa akimtazama, lakini mwamba akauliza kuna shida gani? Bidada akamwambia kuwa hakuna kitu. Bidada anafahamika kama Melinda akawa anapanda gorofani. Alipofika tu anaonekana mtoto mdogo sana anayefahamika kama Trix. Huyu ni mtoto wao mpendwa kati yake pamoja na Victor. Basi bana akawa anajiandaa kuelekea katika party, lakini kabla ya yote mwamba akawa anamwandaa mke wake, lakini mke wake akawa anaeleza ni kwa namna gani ambavyo anampenda mwamba. Walipofika tu katika party, basi mwamba akampunguza viwalo mke wake, na kisha baada ya hapo akaingia ndani na kuweza kucelebrate ama kusherehekea. Lakini ndani tu katika party, bidada Melinda akawa amemuona rafiki yake wa kitambo kidogo anayefahamika kama Joe. Ikabidi kumpa salamu, Joe mambo. Baada ya story kadhaa, bibi Melinda akawa amemvuta jamaa wake kando kidogo na huku akaanza kukisi, lakini ile kufumbua na kufumbua akagundua kwamba mume wake Victor alikuwa akimtazama kupitia kioo, na ajabu ni kwamba Victor hakuwa amemind hata kidogo. Dakika mbili mbele, bidada mmoja anayefahamika kama Mary naye alikuwa amekuja katika eneo hilo ambao mwamba Victor alikuwa amesimama, na huku aliweza kushuhudia kwamba Joe pamoja na Melinda walikuwa wakifurahia sana. Akasema, vipi, unahisi wivu mara baada ya kumshuhudia mke wako akifanya mambo hayo? Akasema, hapana, mimi napenda mke wangu aishi vile anavyotaka, afurahie maisha kama vile anavyopenda. Lisaa moja mbele, bibi Melinda alikuwa na furaha kweli kweli, lakini mwamba Joe akamfuata Victor na kumwambia kuwa anamshukuru sana kwa kumletea huyu bibie. Yaani mume anashukuriwa kwa kumpeleka mke kwa mchepuko. Aisee, hii dunia imekaaje? Hii jambo limekaaje? Kuna siri gani nyuma ya pazia? Victor akachomekea kwa kumuulizia ex-boyfriend wa mke wake anayefahamika kama Mark. Huyu jamaa akakasirika kweli kulisikia jina hilo, akasema kuwa nilimpoteza mtu huyu, na hakupenda kabisa swali hili alilokuwa ameulizwa Joe. Moja kwa moja kama ametoka hapo kwa hasira kidogo, ikabidi party iharibike bana, na kila mtu akashika zake kuweza kutawanyika kwa sababu party sasa haiwezi kuendelea. Lakini bidada kabla ya kupanda gari akamuuliza mume wake na kumwambia kuwa kuna kitu chochote kibaya ulikuwa umezungumza na boyfriend wangu Joe? Akamwambia hapana, sikuzungumza chochote kile. Basi bana akapanda gari na kurudi nyumbani. Wakiwa wamefika nyumbani, bibi Melinda akaanza kupunguza nguo zake na hapa akabakia nusu tupu, kisha akawa anapita mbele ya mfanyakazi wa ndani, kitu ambacho kikamuumiza sana Victor, na hapa akawa anamuomba msamaha huyu mfanyakazi wa ndani kwa kumwambia kuwa nisamee kwa tabia ya mke wangu Melinda alivyoweza kukifanya hichi kitu, lakini bidada akasema haina shida. Baadaye mwamba Victor akamfokea sana mke wake kwa kumwambia kuwa unavaaje utupu mbele ya mfanyakazi wa ndani, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Lakini bidada akamwambia kwamba wana usiniingilie mambo yangu. Kifupi ni kwamba mke wake anaonekana kuwa ni mbinafsi sana. Sasa hapa ndo tunakuja kugundua kwamba kumbe hii ndoa bana ni ya mkataba na wana mpango wa kuishi pamoja kwa sababu moja tu, kumlea mtoto pekee, lakini mambo mengine yote yamefanyika kama ziada. Yaani kiufupi ni kwamba mtu yote ana ruksa ya kuweza kudate na mwingine yeyote anayemtaka, na mke amezidisha sana tabia hii. Siku ya leo tunaonyesha baba mtu anayefahamika kama Victor akiwa anampeleka mtoto wake katika maeneo ya shule. Alipofika tu akamfikisha mtoto wake. Sasa wakati anarudi akagundua kwa jirani kuko na gari iliyokuwa imepaki, na gari hii kuna mdada alikuwa anaitwa Jenny, akawa anamuulizia Victor kwa kumwambia kuwa hivi ni kweli wewe uliweza kumuua jamaa mmoja anafahamika kama Mark baada ya kugundua kwamba anatembea na mke wako? Lakini Victor akajibu kimasiara sana akisema kwamba huenda bana ni watu wenye mahusiano na mke wangu, huenda ndo alienda kumuua huyo Mark, mimi sina wivu kiasi hicho bana. Ikawa ni kama issue ya kuchekesha, lakini baadaye kidogo akawa ameketi na marafiki zake na akaanza kumuuliza hivi bana, ni kweli ulihusika katika kumuua Mark? Lakini bado Victor akawa anajibu kiurahisi sana na kujibu katika namna ya mizaa mizaa hivi. Kumbuka kwamba yeye ndio mume mtu na tuhuma zote lazima zimwangukie. Kwa jamaa akawa anajibu kawaida sana yani. Victor akiwa amerejea nyumbani alikuta mke wake amekasirika kweli kweli, akimlaumu ni kwa nini alikuwa anajibu maswali magumu kwa majibu mepesi, tena akiwajibu watu katika namna ya kimizaa, kitu ambacho kikawa kimemhuzunisha sana bidada, na akamwambia kwamba siku ya Ijumaa anakuja Joe hapa nyumbani, nimemwalika kwa ajili ya chakula cha usiku. Ikifika siku hiyo nataka umuombe msamaha namna ulivyokuwa ukimuuliza maswali siku ile hotelini. Hakupenda kabisa na amekasirika kweli bana. Baada ya Ijumaa kufika tu, mwamba Joe akawa ametimba katika eneo hili, akaulizia vipi mke wako nimemkuta, lakini mwamba akasema kuwa hayupo. Afu baadaye akamwambia nilikuwa nakutania bana, ingia, yupo ndani. Mwamba Victor akasema kuwa nikuandalie chakula gani? Mwamba akataja tu chakula anachokitaka. Pia jamaa aende akaandae kile chakula ambacho mwamba amekiomba. Basi kama amefurahia kweli kweli kupata chakula hicho na akamshukuru sana Victor kwa chakula kizuri zaidi. Lakini baadaye akasema kwamba nina mpango wa kusafiri siku za hivi karibuni, ndio maana nimeamua kuja kumtembelea siku ya leo Melinda. Kwa lugha nyepesi ni kwamba alikuja kumwaga bibi Melinda. Sasa kama unavyojua watu wazima wanavyoagana, ikabidi Melinda aweze kumsimu mume wake na kumwambia kuwa aende akamlaze mtoto kwani anahisi usingizi. Ikabidi jamaa kweli kumchukua mtoto na kwenda kumlaza huku akimpigia stori nyingi. Mtoto alipokuwa amelala, basi mambo akawa anatoka huko chumbani. Anapofika tu katika mitaa ya sebleni, anagundua kwamba mke wake alikuwa na kichapa hapo hapo sebleni, kitu ambacho hakikumshangaza na jamaa haonekani kabisa kuumia. Kama amemfuata Joe baadaye wakaanza kupiga stori huku jamaa akimuuliza hivi ni kweli ulimuua Mark? Jamaa akasema ndio nilimuua, tena nilimzuta na nyundo. Akamwambia okay sawa, muda wa kuondoka umefika, ngoja nikurequestia. Kama amemrequestia na jamaa kama ameondoka. Siku ya leo kama familia walitoka kwenda kuwatembelea ndugu zao, na mmoja alikuwa anafahamika kama Don Wilson pamoja na mke wake anayefahamika kama Kerry Wilson. Basi wakapiga story kweli kweli, na Don Wilson akawa anamuulizia rafiki yake kwamba hivi ni kweli uliweza kuhusika katika mauaji ya Mark? Lakini bado bamba Victor akarudia kwa kujibu kimasiala vile vile. Baada ya kufanya maongezi kwa muda mrefu, ikabidi kupata sawa kuweza kufurahia kidogo burudani ya muziki. Sasa wakati huu wa burudani ya muziki, mwamba Victor alikuwa amemwomba mke wa rafiki yake anayefahamika kama Kerry Wilson Na hapo akaanza kucheza mziki kiasi. Sasa mke wake namna alivyokuwa akimtazama mume wake akicheza mziki pamoja na huyu bibi anayefahamika kama Kerry Wilson, ilionekana kufurahishwa kabisa, yani anakupenda kabisa yani. Wakiwa wanarejea nyumbani, bibi Melinda akaanza kumchimba mume wake maswali kwa kumuuliza kwamba vipi, umevutiwa na mke wa rafiki yako Kerry? Mwamba akajibu akisema kwamba sifikirii, siwazi wala sihoti kuja kuingilia mapenzi ya mtu yeyote katika dunia hii. Siku ikapita bana, wakaipokea siku ya kesho, na hapo alimpeleka mtoto wao shuleni, na huku alikuwa akishuhudia akiwa anafurahia kweli kweli kucheza michezo pamoja na wenzake. Lakini akapokea simu kutoka benki ikiwa inampa taarifa kwamba kuna pesa zimeweza kuhamishiwa katika akaunti ya mke wake anayefahamika kama Melinda, na kutoka kwa bibi Melinda zimehamishiwa kwa jamaa mmoja mpiga kinanda anayefahamika kama Chari katika eneo hili la mji, kitu ambacho kikamuumiza sana jamaa. Yani anatumia pesa zangu kwenda kuongea wanaume, hii imekuwa too much sasa. Kesho yake tena wakiwa wanarejea kutoka kumchukua mtoto shuleni, basi bidada akawa anamwambia Mwamba kwamba amepata rafiki mpya anafahamika kama Chari, ni mpiga kinanda maarufu sana katika mji na anatumai kwamba urafiki wao huu utadumu zaidi, akiwa anamaanisha kwa lugha nyepesi kwamba amepata boyfriend mpya ambaye anatumaini kwamba mahusiano yao yatadumu kwa muda mrefu kipindi hiki. Mwamba Victor hakuwa na maneno mengi, akamwambia kuwa anakuombea mahusiano yako yaweze kudumu kwa muda mrefu na msije kuachana. Zaidi zaidi ni kwamba umpende huyo mtu na kumheshimu, itakuwa ni jambo jema zaidi itakayoboresha mahusiano yenu. Basi siku ya kesho yake Mwamba Victor akiwa anatoka kwenye shughuli zake, anapita njiani akamwona huyo jamaa ambaye anafahamika kama Charles, ambaye alikuwa ametoka katika duka la maua, amebeba maua mkononi na anaelekea moja kwa moja katika maeneo ambayo anaweza kukutana na bibi Melinda. Kitu ambacho aligundua tu kabisa kwamba bibi Melinda siku ya leo anaenda kuchapwa yani. Hasa bibi Melinda kabla ya kwenda katika hili penzi jipya, moja kwa moja ikabidi kwanza apitie nyumbani. Hapa akalitua lile ua ambalo alipenda, akaenda akajiandaa, akaoga vizuri, akapendeza, kisha baada ya hapo akawa ameondoka moja kwa moja kwenda kwa Charlie kwenda kuspendi naye usiku wa leo. Ile Victor anarudi nyumbani tu anakuja kushangazwa na kuona kwamba lile ua ambalo mwamba Charlie alikuwa amelitoa ndio mke kalileta hapa nyumbani kama pambo. Jamaa taratibu tu akawa amelibeba lile ua na moja kwa moja akaenda kulitupa katika dustbin yake, kisha moja kwa moja akawa ameelekea kitandani akiwa anawaza kweli usiku huu bibia yuko wapi mpaka mida hii bado hajarudi. Hawazi kana kwamba bibia atakuwa yuko kuzagamuliwa, lakini anawaza kwa nini amechelewa mpaka mida hii. Yani hiyo hofu yake ni kwamba bibia asije akavamiwa huko mitaani. Basi bana, baadaye mwamba akiwa amelala usingizi ni mzito, anaonekana bidada akiwa anaingia ndani kidogo ana smile baada ya kuweza kupunguza uzito huko alikotokea. Jamaa alipoamka tu alikasirika kweli kweli na kumwambia bidada kwamba licha ya kufanya mambo yako unatakiwa kuyafanya kwa akili, kwa sababu bado una mtoto mdogo ambaye anafahamika kama Trix. Ni vyema ungejali zaidi mwanao, hakikisha kwamba analala ndio unaondoka kwenda katika mitoko yako, lakini wewe unaondoka hata kumlaza mtoto bado. Melinda akajibu akisema kwamba huyo Trix mtoto ni chaguo la kwako wewe, halikuwa chaguo la kwangu mimi, kwa unatakiwa kuhangaika naye wewe kama ambavyo ulikuwa umemchagua. Lakini pia akamsimulia Mwamba akimwambia kuwa katika wanaume wote ambao amekutana nao katika maisha yake, hakika basi huyu mwanaume wa sasa hivi ndio mwanaume wa kipekee kweli kweli, anajua kweli kumkosha. Jamaa akamwambia mke wake kuwa hata yeye anafurahia pia anapogundua kwamba mke wake anafurahia, lakini kikubwa zaidi anaomba ni kwamba awage anampa na mtoto muda kidogo angalau tu kwamba kabla kuondoka awage anamlaza mtoto yani. Mke akasema hilo utajijua mwenyewe bana, mimi sikumchagua huyo mtoto. Okay, poa bana. Kesho yake inaonekana ni party moja ambayo ilikuwa inafanyika katika nyumba ya rafiki yao, ikabidi wote kuweza kufika katika maeneo hayo. Kuna mtu mgeni akawa anaingia katika eneo hili wasiyemjua, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Mwamba Charlie, kitu ambacho Mwamba Victor alishangaa kweli kweli kuona kwamba mke wake anaweza kumleta Charlie mpaka kwa marafiki zake huku, inakuwaje hii kitu? Moja kwa moja bibi Melinda kama amemchukua Charlie na kumpeleka juu kabisa ghorofani. Baada ya mizagamuano tu akashuka huku chini na kusema kwamba twende nikakutambulishe kwa mume wangu. Moja kwa moja alipomfikia Victor, ikabidi bibi Melinda aweze kumwambia Victor kwamba huyu jamaa ni rafiki yangu kweli kweli na ni mwalimu wangu wa kinanda, anaitwa Charlie, ninampenda sana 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 kupita kawaida. Basi naye Charlie akaanza kufunguka kusema kwamba mimi ni mwalimu wake wa kinanda na mke wako ni mwepesi sana kuelewa. Yaani kutoka siku ya kwanza nilipoanza kumfundisha nimeshangazwa na uwezo wake. Hakika anaonekana ni mke bora sana hata katika ndoa yenu. Niwatakie maisha marefu sana bwana Victor. Anafurahi sana kufahamu na naamini kwamba urafiki wetu na undugu wetu utadumu kwa muda mrefu zaidi. Si kwamba Victor anaumia sana kuona kwamba mke wake anatembea na wanaume wengine, lakini kinachomuumiza ni kwamba mke wake hajui mazingira yapi anaweza kufanya jambo hili na jambo hili hawezi kulifanya. Leo kitu ambacho kilimuumiza zaidi ni mara baada ya kushuhudia kwamba mke wake alikuwa ndani ya swimming pool, tena wanashikana vibaya zaidi na huyo Charlie. Alafu bahati mbaya ni kwamba hapo kando tuko na marafiki zake na Victor ambao wanaheshimiana vibaya mno. Imekuwaje leo? Hivi unaweza ukatabiri mwisho wa hii tamthilia utakuwaje kwaje? Au jamaa hawa maisha yao mwisho wa siku yatakuja kuishia katika namna hii pia eh? Basi siku ya leo nina bonge la zawadi kwa ajili yako shabiki yangu. Kwa wale wote ambao watakwenda kucomment wakielezea ni kwa namna gani ama mahusiano haya yatakuja kuishia vipi katika sehemu ya pili, nitatoa zawadi hii ambayo mtu ambaye comment yake itapata like nyingi, yani watu wengi watapenda sana mawazo yake na kuona kwamba haya mawazo ndio yenye utabiri wa kweli kabisa juu ya picha hii, basi nakuhakikishia kwamba nitatoa mtonyo wa shilingi 5,000 kwa comment ambayo itapokea wafuasi wengi zaidi, kwa maana ya like nyingi zaidi. Na kama ukicomment na comment yako ikapata watu wengi, basi nifuate inbox kupitia nambari ya simu kama unavyoweza kuiona katika skrini yako. Sehemu ya pili tu inapotoka zawadi hiyo, nitakutangaza wewe mshindi wa shilingi 5,000 pate kuweka bando ili uweze kuenjoy tamthilia zetu. Asante sana. Nikusihi tu kwamba sehemu ya pili itakuwa na majibu kama unavyoweza kuona juu ya skrini yako hapo. Sehemu ya pili ndio hiyo inayojitokeza. Kumbuka kwamba iko tayari kabisa. Hakikisha tu umegusa alama subscribe na kugusa alama ya kengele kuweza kupata hondo mapema kabisa pindi unapokuwa umejitokeza hapo juu ya skrini yako. Hiyo sehemu ya pili imeweza kujitokeza, unaweza Ukaigusa hiyo na moja kwa moja ukaenda kuitazama.